Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Kuja kama siku ile, mbona unga unataka kuniaibisha hapa? Kwa sababu Sefu nilienda mpaka kule kwenye take away, kwenda kwenye take away kule nikamwambia Mansuri, I need some vinegar. Akanigea vinegar ya pakti ile, unakata kile kipakti inatoka ile vinegar unamwagia kwenye chips au kwenye nini, yani kama ladha fulani ya limao au ndimu, lakini wameitengeneza kutoka kiwandani.
Mm.
Iko kwenye paketi, akanipa hiyo. Nikachukua paketi mbili nikazitia mfukoni, nikarudi zangu kule kule. Kenda nikakata ile vinegar nikawa nanyonya. Kanyonya mpaka nikajisikia niko fresh. Sasa nimetulia pale Babu Sefu. Nimetulia pale, mara unasikia kwa mbali wa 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 wa. Sasa kila hivyo linapokuja naona ule mlio unazidi.
Unazidi.
Mara ule mlio umeishia kule barabara kubwa kule.
Mm.
Nasikia wow, umeishia barabara kubwa Babu Sefu.
Mm.
Mara naona washikaji wawili makalati wanakuja mbio wanapita. Wakapita pale pale petrol station.
Mm.
Mmoja akaingia mle kwa Mansuri.
Mm.
Mmoja akanyoosha barabara.
Akanyooa.
Mimi nikaamka pale nilipo. Nikaja huku kwa Mansuri, bado sijafika petrol station vizuri. Polisi hawa nao wamekuja mbio. Makaburu wawili. Wanaangalia pale petrol station wanapaona pako patupu.
Mm.
Sasa wakati wale madada wale, kuna mdada mmoja anajua kuongea Kiafrikansi.
Mm.
Yule dada pale pale akaongea nao Kiafrikansi. Bwana mmoja akapita hivi, lakini mmoja kaingia pale kwenye take away. Kaburu pale pale Babu Sefu katoa bunduki. Katoa bunduki, unaambiwa akaenda paka kule kwenye ile take away ile. Kuingia mle ndani ya take away, anaona kuko kimya.
Kimya.
Basi yule kaburu akakaa pale pale mlangoni sasa, akapiga koli.
Mm.
Mwenzie akawa amekwenda kule mbio kupiga koli, dakika hiyo nasikia polisi wengine wamekuja Babu Sefu. Sasa yule kaburu akaingia mle ndani. Kumbe yule jamaa alivyoingia mle ndani, au sio bwana?
Mm.
Kenda kwenye majiko anaokaangwa chips kule, kabinjuka kule.
Mm.
Mansuri kamuona sio.
Mm.
Lakini Mansuri akataka akauke, lakini dakika vile anataka kukauka, lakini wazee washafika. Baadaye Mansuri anambia Abdul, huwezi ukaingilia vitu kama vile, unamkuta mtu yule ana bunduki anakupiga hapo risasi si. Unaambia mapolisi wakaja wakaa mlangoni, wengine wakaingia mle, ruka kwenye majiko kule, wanamkuta kwenye majiko Babu Sefu yule jamaa. Piga pingu, akapigwa pingu. Watu wanakuja kumsachi huku ana bunduki, wanakuja kumzama huku ana bunduki. Yuko nje pale. Ndio sasa Mansuri anawauliza wale makaburu, hawa vipi? Anaambia hawa wameiba gari hawa. Gari siko hapo barabara kubwa wameiacha. Yaani walikuwa wameiba gari wale wanaondoka na sasa ndio polisi wakawaunganishia njiani.
Mm.
Babu Sefu nilimuona kaburu kweli kapinda, unaambiwa.
Mm.
Sasa hiyo mobu ya kaburu alokuja mwingine mmoja ana gloves humu zina knuckles.
Mm.
Wacha aanze kumbenjua za kichwa, unaambiwa. Umu kamkata kata umu. Piga ile mbaya knuckles Babu Sefu mpaka nikawa siangalii.
Damu chelele.
Mansuri namuuliza Mansuri vipi? Ananiambia hao ndio wanavyotaka hivyo. Yaani hao bila hivyo hawa, yani nchi ingekuwa ovyo ovyo, yani hao ndio wanavyotaka Abduli. Yaani hao wakimuona kaburu wenyewe wanamjua.
Anamjua.
Unaambia pigwa ile mbaya nakozi mpaka jamaa kafuleti chini.
Kamatwa pale chini, katumbukizwa ndani. Sasa ule mmoja huko alikokimbia huko Babu Seif, kenda kakimbia mbali, alafu akavuka upande mwingine. Kaburu bado anaye tu Babu Seif. Sasa kenda akaingia ndani ya nyumba Babu Seif huko alikokwenda. Kuingia ndani ya nyumba, watu ndani ya nyumba apiga kelele, akawatolea bunduki.
Mm.
Nyamazeni. Sasa Kaburu huko anakimbia huko anaredi, anaongea na wenzie, wakaongezeka, unaambua wakenda mpaka kwenye nyumba. Yule kaekwa pale pale petrol station. Bwana, nikamwangalia yule mshikaji vizuri ili nimjue labda wapi, nikamwangalia nikawa simjui.
Mm.
Mr. Lee anambia, Abdul, you can see that the way to treat a criminal. Anaambia ile ndio ilivyo, yani mtu wa matukio ndo anatakiwa afanyiwe vitu kama vile.
Kama vile
Au usishangae wameshamuua mtu huko ndani ya gari, wanakimbia na gari yake. Mimi nikatoka pale na Mr. Lee huyo, nikaenda barabarani kule, nikaenda kuangalia.
kuangalia
Naenda kuangalia kule naikuta Benzi AMG ile namba sijui za Lesotho ile gari. Kaangalia vizuri, angalia vizuri, polisi kibao wamejazana. Wengine wanaongea Kiingereza. Unajua pale kuna Kaburu ambaye ni Mholandi, Mdachi, alafu kuna Kaburu ni Mwingereza.
mchanganyiko hiyo.
Yani Kaburu Mwingereza sana ndo yuko Port Elizabeth. Ndo mtu ukimwangalia muona mzungu tu, lakini yeye anaongea Kiingereza. Alafu kuna Kaburu mwingine naye anaongea Kiafrikaans. Nikawasikiliza wanavyoongea pale, nikaona hapa na mimi sije kawa zoali tu. Mwenyewe nina bunduki ya watu hapo. Huyo nikarudi zangu taratibu mpaka huko Mr. Lee. Mr. Lee anambia, Abdul, where you coming from? Nikamwambia, I'm coming from highway there. I was going to see what is happening. Anambia, Abdul, you go with the gun. Nikamwambia, yeah, Mr. Lee. Anambia, Abdul, you are crazy or what? You see a lot of the cops and then you go with the gun and the gun is not belong to you. Anambia, Mr. Lee, me, I feel this belong to me, not to you. That's why I don't ever worry about it. Anambia, Abdul, you are mad, man. Abdul, don't be mad like that. You know this gun is belong to me and you going there playing the cop. Naambia, Mr. Lee, me, I trust myself. Naambia, Abdul, if you don't coming with me in here Blue Down petrol station, I never give you the gun. And then I'm going to think again. This gun must sleeping with me. Sometime even you going to take it and you go with it somewhere. Nikamwambia, no, Mr. Lee, I can't do that. Kanambia, okay, if you don't do that, but I'm going to thinking about it. Katoka pale nikaenda sehemu yangu, nikaa nimekaa kule Babu Seif. Yule jamaa wamemlaza chini, alafu pale chini Babu Seif panapigwa na jua lile la saa 5 kwenye lami ile ya petrol station.
Mm.
Lakini kalazwa kifudifu.
Fudifudi.
Yani ile lami inamchoma pale chini. Yani saa 5 ile inaenda saa 6.
Jua la simama.
Mtu asikwambie Babu Seif, mtu asikwambie oh, South Africa nini? South Africa ikiwa wakati wa summer time Babu Seif, jua linakuwa kali kushinda Bongo.
Wewe bwana. Balaa.
Mpaka majani yote yanakauka, yanakuwa brown yote.
Mm.
Da. Basi nikawa nimekwenda zangu kule, nimekaa kimya, nimetulia. Nimetulia kimya tu Babu Seif. Mara naona yule jamaa analetwa huko.
Mm.
Analetwa mbio mbio.
Mm.
Wakamleta mpaka pale kwa mwenzie.
Mm.
Alipomleta pale kwa mwenzie, kaja yule yule Kaburu mwenyewe mwingine.
Mm.
Wacha na yule naye aanze kumchezesha ngumi.
Kabu yule mwingine yule.
Yule aloletwa mwingine.
Mm.
Wacha aanze kumchezesha ngumi Babu Seif. Piga ile mbaya ngumi mpaka naye kaenda chini pale pale katuli.
Ndio bwana. Katulia.
Alafu nilipomcheki huyo Kaburu Babu Seif alipokwenda juu, anafika futi 8 mwanangu.
Mm.
Futi 8 anafika Babu Seif. Huyo yule kule juu. Nikasema kweli haya ndo maisha huku tunapoambiwa kaburu matata ndo kama hii.
Kama hivi.
Kama hivi. Dakika hiyo wakachukuliwa wale na gari vyu mpaka kule barabarani. Ile gari ikapigwa toward ikachukuliwa na wao wakaondoka na.
Akaondoka nayo.
Narudi jioni sasa, tunarudi njiani huku na Mr. Lee. Mr. Lee anambia, Abdul, you can see how Kaburu it is. Kaburu, if you do something wrong, even to shoot you, we're going to shoot you and kill you. He doesn't worry about to killing you. That's why Abdul, I told you, don't involve with other people, those you don't know them.
Anakwambia.
Ndio maana mimi sitaki ujichanganye na watu ambao huwajui.
Wajue
Abdul, utajichanganya na watu wa matukio, sio kama wewe.
kama wewe.
Kaambia Mr. Lee, me I never one, I never to join with people those I don't know them. Whatever I told you, I'm going somewhere, I'm going to my brothers, for not for no anyone. As tunarudi, tukarudi mpaka pale njiani home, karibu na nyumbani. Kaambia Mr. Lee, leave me, I'm going to the shop there. Anambia, oh, you going to the shop? Yeah. Basi nikateremka nikaingia dukani kwa mama wa Kihindi. Nikaingia dukani pale, lakini nia yangu yote niingie dukani alafu nimpigie simu Kunjani. Kweli nikamchomeka kadi pale. Nikampigia simu Kunjani. Vipi Kunjani? Anambia mani Kadiole poa, vipi ndugu yangu poa. Eh bwana, ushawahi kumtembelea Bunju hivi karibuni? Nikamwambia Bunju sijamtembelea kama wiki hivi. Anambia poa, basi sasa leo lini leo? Nikamwambia leo Jumanne. Anambia kama leo Jumanne, basi ikifika Ijumaa jioni lazima tuona.
Tuonane.
Bwana yale mambo yamei, alafu kuna mambo mengine pia tunahitaji tuonane.
Yameiva.
Nikamwambia haya ndugu yangu, lini nije? Anambia njoo Ijumaa, manake nishamwambia Buju, nishamwambia Azizi, au sio? Sema Bunju sijamwambia. Sasa kama wewe uko Rylands unaweza ukaenda kumwambia ukamfuata kule Guguletu. Nikamwambia poa ndugu yangu. Vipi lakini unapoendelea? Anambia hapa hapa Woodstock poa tu. Nikamwambia poa. Sababu Sefu siku zikaenda, ilipofika ile Ijumaa mimi nikatimba kule Woodstock. Kutakunjani vipi? Anambia bwana Buju hajakuja wala Azizi hapa hajakuja, labda tu tusubiri. Saa 12 ile Babu Sefu ilikuwa. Manake nishamaliza kazi kule, nimerudi mpaka nyumbani nikapanda aisi pa. Saa 12 na kwenda saa 12 kama na nusu. Basi ikabidi nikatulia kule. Saa 1 tu na nusu namuona Azizi, namuona na Buju. Mimi sikupata muda wa kwenda kumwambia nani Bunju.
Bunju.
Sasa tukawa tumetulia pale. Bwana Kunjani vipi? Naambia bwana Manikadiole bwana. Yaani ile mipango imeitiki.
Mitiki.
Lakini sasa kinachokwenda sisi hizo sehemu tunataka tupelekwe zote, si ni wageni wapi?
Wageni.
Akanambia Table View. Table View. Hiyo Table View Babu Sefu ilipo, kwa sababu gani imeitwa Table View? Yaani ukikaa location ya huko, yaani ule mlima wa Cape Town, wote unawaona ule kutokea chini mpaka, yani unauona vizuri, ndio maana kule wamekuita Table View.
Wote unaona juu. Table view. Kama Morogoro kwa sehemu ya table view.
Morogoro?
Haya kwenye milima huko.
Basi unaambiwa basi nikamwambia sasa na huyo mtu anatakiwa lifanyike hili, yuko wapi? Anaambia bwana yuko huko huko Table View huko. Sisi na sisi tutapata nini? Anambia Kunjani bwana, sisi tutakachopata sio katika ile vitu ambavyo tunakwenda kuchukua kule, maana Babu Sefu tunaenda kufuata unga tu, hamna jingine. Naambia sisi twende tukachukue unga ule tupore, au sio Babu Sefu bwana? Lakini sisi ule unga ndo malipo yetu si.
Nyinyi yani.
Kama hivi nilivyofanya hivi hivi, nimefanya hivyo hivyo, niko na kina Kunjani.
Mm.
Nikamwambia da. Kaniambia Kunjani, unafikiria nini Man Kadiole?
Mm.
Mimi nikafikiria bwana, nikamwambiaje, ujue bwana Kunjani, kufanya kitu sio kigumu.
Mm. Mm.
Kigumu kuondoka lile sehemu la
Na tukio ndo kuna ugumu.
yani ndo kuna ugumu yani, lakini kufanya jambo sehemu sio
Ambush mara moja pata alifanya ambush na lakini ile kutoka sasa.
lakini sasa je, kuondoka pale ile sehemu uwe salama itakuwaje? Bwana, katika sisi hapa nani anaijua table view vizuri?
Ukitinga kodi kali iwe suti, t-shirt na jinsi, kuhusu viatu tuachie sisi. Sisi tunaitwa Kama Bure. Ndiyo, tunauza viatu vya kiume aina zote kama vile raba, pure leather, sandal, dress shoes, loafers na vingine vingi. Bei yetu ni sawa na bure. Ili kujionea zaidi, tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la Kama Bure. Tunapatikana Kariakoo, mtaa na Rung'ombe na Nyamwezi, jijini Dar es Salaam. Tunafanya delivery popote ulipo, yani ulipo tupo ndani na nje ya Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba 0789 190 909. Kama Bure in Shoes. We are the best, the best, the best.